BMG pamoja daima.
Kwa Kigoma tunatekeleza mpango wa kuwezesha na kujenga uwezo wa jamii na taasisi za serikali katika kuzuia na kupambana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Tuna kazi hiyo tunaifanya Kibondo, Kakonko na Kasulu, ambako kwanza tumejenga uwezo wa wanaharakati 200 ambao wanajitolea kutoa elimu na msaada wa kisheria bure. Lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa dawati la polisi ili kuweza kutoa elimu hiyo pamoja na kushughulikia mashauri. Na kwa kweli ushirikiano wetu na wenzetu wa jeshi la polisi umekuwa na mafanikio makubwa kama walivyoweza kutoa katika taarifa yao, ni kwamba elimu ile sasa imefanya kuwe na ongezeko la mashauri kutoka 2017 ambapo walikuwa wametaja kwa idadi ile, na ikaonekana kutoka 243 2017 mpaka 307 2018. Lakini tumeweza kufikia watu 73,057 na lengo la mwanzo lilikuwa ni watu 42,000. Kwa hiyo utaweza kuona kutokana na ushirikiano mzuri wa taasisi mbalimbali hiyo. Changamoto kubwa iliyoko Kigoma ni kwamba wenyeji ni kama walikuwa wamesahaulika. Kwa hiyo utakuta jitihada nyingi zilikuwa zimewekwa kwenye makambi, lakini huku kuna changamoto nyingi. Ndio mahala ambapo mara ya kwanza kukuta mwanamume akitelekeza familia, mwanamke naye anatelekeza, anasema isiwe shida. Kwa hiyo unaweza ukaona hizo changamoto zilivyo.
Mafanikio tumeyapata makubwa sana baada ya kupatiwa mafunzo na watu wa KIVULINI juu ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na wasichana. Ukatili unafanyika kwa kiwango kikubwa, hasa ilikuwa ni wanaume kuacha familia zao wametekeleza na kwenda sehemu kutafuta maisha, na wakifika huku wanaenda kuoa mwanamke, wakirudi huku wanamwambia mwanamke kwamba nimeibiwa, hivyo tuuze mali zilizopo, tuuze mazao yaliyopo, niende kulipa deni. Na mwanamke kwa sababu hana elimu, hana ufahamu, alikuwa anauza kweli na kumpa mwanaume kwenda kulipa deni akidhani ni deni, kumbe yule mwanaume alikuwa anaenda kutunza ile familia aliyoacha kule. Ukatili mwingine ambao ulikuwa unafanyika hapa kwa kiasi kubwa wilaya ya Kibondo, hasa watoto, hizi mimba katika umri mdogo ambazo zilikuwa zinasababishwa na wazazi wote wawili, hasa ulevi wa kupindukia. Baba alikuwa mlevi, alikuwa mlevi sana, na mama anataka kushindana pia na nani? Na mume wake, ambaye anakuja kuathiri watoto, anashindwa kusoma, watoto wanaenda kufanya kazi za ndani. Hivyo akienda kule wanaolewa, wanapata maambukizo ya ukimwi. Baada ya sisi kupatiwa mafunzo kutoka KIVULINI, kwa kweli hiyo hali haijaisha, lakini wamepata uelewa na kidogo na wenyewe wao kwa wao kuanza kuelimishana. Pia mafanikio mengine tumeyapata, tumetoa elimu kwenye makundi mbalimbali ya kijamii. Mfano, tumetoa elimu kwenye makundi ya kina mama, vikoba, vikundi vya wasichana, makanisani mpaka misikitini. Pia tumefanikiwa kushikiana na vyama mbalimbali vinavyotetea haki za wanawake, mfano dawati la jinsia, ustawi wa jamii, wasaidizi wa kisheria waliopo wilaya ya Kibondo, watendaji wa vijiji na wakata, ambapo tukipata tatizo mtu atutetea tatizo hili kama mwanaharakati, nikilipeleka kule kwa msaidizi wa kisheria, aidha kwa mtu wa ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii au jeshi la polisi, na wao kwa ukuona muhimu sio wanaharakati wetu sisi wanalichukua na wao kwa haraka na kuweza kumsaidia yule mama, hatimaye tatizo lake linatatuliwa kwa haraka. Ombi sasa, ombi kwa watu wa KIVULINI na watu ambao wanawafadhili wasichoke kuwafadhili. Sisi wanaharakati tukumbuke kabisa hizi sheria zinabadilika kulingana na wakati. Tunaomba sana hao watu wa KIVULINI, kama popote pale wananisikia, tunaomba wanatupa mafunzo ya mara kwa mara ili tuweze kupunguza, sio kama sio kumaliza kabisa tatizo hili la ukatili wa kijinsia katika jamii zetu, mkoa wa Kigoma na wilaya zote kwa ujumla. La mwisho niombe tena watu wa KIVULINI na hao wafadhili waweze kuwafadhili ili tufikie na kata nyingine. Sisi Kibondo hapa tuna kata 4 tu, lakini tuna kata 19 Ambazo zimepatiwa mafunzo, lakini kuna pembezoni, kuna watu wengine wako mipakani mwa Burundi na Tanzania hawana uwezo wa kufika hata wilayani huko kupata huduma, lakini kama kuna wanaharakati kule wakaenda kuwaona, wanaweza kupata hata njia tupite ili tuweze kutatua matatizo yetu. Ombi langu lilikuwa ni hilo.
Mabadiliko ambayo tumeyapata baada ya kujengewa uwezo na shirika la KIVULINI, kwanza sisi wenyewe ni mojawapo kati ya wahanga waliokuwa wakifanya vitendo hivyo au wakifanya vitendo hivyo vya ukatili. Aidha tulikuwa tukifanya katika familia zetu au pengine tulikuwa tukivinyamazia vitendo vile baada ya kuwa tumeviona, lakini hatukuwa tunathubutu kutoa malalamiko au kuenda kushauri kitu ambacho kimetokea katika familia zile. Lakini pia mojawapo kati ya mambo ambayo tunayafanya sisi kama wanaharakati ni kutoa elimu kwa jamii. Tunazunguka katika vikundi mbalimbali vya ujasiriamali, tunakwenda makanisani, tunakwenda misikitini, lakini pia tunafanya midaharo kwenye masoko mbalimbali siku za soko, lakini pia tunaongea na wanajamii katika vitongoji na mitaa yao ili kuweza kupambana na kutoa elimu ya kupambana dhidi ya ukatili wa wanawake na wasichana. Na sisi tunaona mabadiliko makubwa kwa sababu sasa hivi katika, ikumbuke kwamba mkoa wa Kigoma ni mojawapo kati ya mikoa ambayo ina kiwango kikubwa cha ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Na hali hii tunaiona kwamba imeleta mafanikio makubwa sana kwa sababu jamii sasa hivi kutokana na mila zilizokuwepo, jamii sasa hivi hainyamazii vitendo vile. Baada ya kuwa wamekiona kitendo cha ukatili, wanakiripoti mapema, aidha kwetu sisi kama wanaharakati au kwa ngazi zinazohusika, kwa mtendaji wa kata, madawati ya kijinsia na jeshi la polisi. Kwa hiyo tunaona kuna mafanikio makubwa sana kwa sababu jamii imetokana na mfumo ule uliokuwepo hapo kabla, lakini sasa hivi wanaweza kuvifichua vitendo vile na hatimaye tukaweza kuvifanyia kazi. Lakini pia tunaona kwamba mafanikio yapo kwamba mimba za utotoni, wanawake waliokuwa wakifanyiwa vitendo vya ukatili katika ndoa zao wanakuja kutushaulisha, na sisi kama wanaharakati wa kujitolea tunatoa kile ambacho tulijengewa uwezo na shirika la KIVULINI, na hatimaye tunaona sasa hivi ndoa zetu au wale waliokuwa wahanga katika ndoa zao sasa hivi wana maisha bora. Tunajivunia kitu cha namna hiyo.
Kwa kweli nimekutana na changamoto dhidi ya ukatili juu ya familia. Mume wangu alinitelekeza na familia ya watoto watatu kwa muda wa miaka 3, akiniambia kwamba mimi ni golikipa, yeye amepata mfanyakazi. Baada ya hapo nimeishi na hao watoto na nimekutana na changamoto nyingi, nimepambana nao mpaka huo muda wa mwaka jana mwezi wa 11 alipojitambulisha Rehema kwamba yeye ni mwanaharakati katika kudhibiti ukatili, na nilipomfuata na kumwelezea matatizo yangu na hatimaye kuweza kunisaidia na kumrudisha mume wangu na kuishi naye vizuri pamoja na familia kwa ujumla.
Na anasema wanafurahi kutoa msaada wao kwa Kigoma katika mpango jumuishi wa taasisi za Umoja wa Mataifa ambao sio tu unajikita kwenye kilimo lakini pia mambo mengine,
But also on social protection for children and women.
na hasa kwenye ulinzi wa wanawake na watoto.
Because without healthy families, it's hard to have healthy communities and prosperity and development.
Pasipo na familia salama huwezi kuwa na jamii salama na huwezi kuwa na maendeleo na ustawi.
And in this region, you have received many refugees, which we are very grateful for, but we also want to support and strengthen the local communities in this region.
Anasema mkoa wenu kwa kweli umekuwa unapokea idadi kubwa ya wakimbizi ambayo wanafurahia, lakini pia sasa wana dhamira ya kuimarisha wenyeji wa Kigoma.
Msindikize. Thank you so much. Because of time, let's proceed with oh. Naona na Alvaro Rodriguez, mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa, naye amenyanyuliwa. Mheshimiwa Balozi Mama Elizabeth Jacobsen wa Norway naye akicheza wote kwa pamoja, tuwashangilie. Asante sana. Thank you so much.
BMG pamoja daima.